Tupo hapa ndani ya ukumbi huu ambao una mandhari nzuri sana, na pia tupo katika luninga zetu huko majumbani tukiwa tunaangalia matukio haya live, ama tunasema moja kwa moja kupitia Azam TV channel 103, channel ya sinema zetu. Natumaini kwamba mtakuwa mnafurahia, mnaburudika, na sasa mambo yanaanza kuwa moto moto kabisa. Mabibi na bwana, naomba nitambue baadhi ya mashuhuri ndani ya ukumbi huu kwa mara nyingine tena, kama mlikuwa umekosa na unajiunga nasi hivi sasa. Naomba nimtambue Mama Salma Kikwete, naomba tumpige makofi mengi, mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, na familia yako Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, ulipo popote pale, nyosha mkono kwa pamoja. Karibuni sana wanafamilia. Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Mheshimiwa Waziri wa Afya na Maendeleo ya Jamii, naomba tumshangilie naye. Asanteni kujumuika nasi na kuwapa moyo watoto wetu. Karibuni sana. Napenda pia kumtambua Mheshimiwa Shehe wa Mkoa wa Dar es Salaam, nimemuona Alhad Musa Salim, naomba naye tumtambue kwa makofi mengi sana. Basi mashuhuri ni wengi na tutaendelea kuwatambulisha, lakini mkiangalia upande wa mlango na kamera zikielekea huko, ningependa tumtambue rafiki mkubwa Alikiba. Ndoa yake mnafahamu kwamba aliifunga kule Mombasa. Basi governor naye ameshakuja, amejumuika nasi na tunamkaribisha kwa makofi mengi kuingia ndani ya ukumbi huu. Karibu sana Mheshimiwa Ali Hassan Joho, governor wa Mombasa, karibu sana. Basi mgeni huyu mashuhuri na wenzake wageni wanaotokea Mombasa wanavyoingia ndani ya ukumbi, inatupa nafasi na sisi ya kuweza kuiandaa ratiba yetu vizuri. Mabibi na mabwana, ningependa nitambue pia kamera zikiweza kuelekea kwenye meza ambayo naiangalia hapa. Ningependa kutambua wazee, wazazi wa hawa watoto wawili, Ali na Abdu, Mzee Saleh na Mama Kiba. Naomba tafadhali mlipo, adha kwa mkono ama kwa kuinuka, naomba tuwashangilie sana, wenye furaha sana wazee hawa wapo ndani ya ukumbi. Utambuzi sahihi utafanywa baadaye na babu wa wageni wengine ambao wapo ndani ya ukumbi huu. Asanteni sana. So ndugu jamaa na marafiki, karibuni kwenye usiku wa sherehe hii baada ya ufungaji ndoa wa ndugu wawili Ali na Abdukiba na wake zao Amina na Ruwaida Kibas. Karibuni Serena Hotel, tupo live, mnaweza kuangalia matangazo haya kupitia channel 103 ya sinema zetu. Na sasa basi, mpo tayari jamani tuweze kuwaingiza maharusi wetu? Tutaanza na Abdu. Naomba tuangalie sasa upande wa mlango, na vijana wangu, kazi mnaijua vizuri. Naomba muifanye ya kuweza kuingiza maharusi wetu. Wataingia kwa pamoja kwanza, Abdu na mke wake Ruwaida. Asanteni, karibuni sana, tuanze kazi.
Aya bwana harusi, ya bwana harusi, ya bibi harusi, ya bibi harusi, ana bwana harusi, ya bwana harusi, ya na bibi harusi, ya bwana harusi, ya bwana harusi, ya bibi harusi, ya kaka Abdu, ya dada Ruwaida, ya bwana harusi, ya bwana harusi, ya bwana harusi, ya bwana harusi, ya bibi harusi, ya bibi harusi, ya bwana harusi, ya na harusi, ya bibi harusi, ya bibi harusi, ya bwana harusi, ya bwana harusi, ya na bibi harusi, ya na bibi harusi, ya kaka Abdu, ya dada Ruwaida, ya anaingia, ya anaingia, ingia bwana harusi, ingia bwana harusi, ingia bibi harusi, ingia bibi harusi, ingia.
Anaingia, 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 ameingia, anaingia, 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 anaingia,
Nashukuru sana. Sasa naomba tujongee vijana wangu kwa mara nyingine tena wa Dar es Salaam karibu na eneo la mlango ili tuweze kupata picha nzuri hapa jukwani, tuweze kuwaona maharusi walioingia hivi sasa. Kazi itakayofuata ni kuwakaribisha sasa Alikiba na mke wake ndani ya ukumbi huu. Nawashukuru kwa kazi ambayo mmefanya. Mimi ningependa kuendelea na salamu mbalimbali na utambuzi mbalimbali. Naomba pia tumsalimie kwa kusimama Mheshimiwa Anthony Mavunde, naibu waziri, naomba usimame tafadhali, naomba tumshangilie naye, karibu sana. Na Mheshimiwa Neema Mgaya, Mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Njombe, naomba nawe usimame. Umependeza sana usiku wa leo. Karibu sana, karibuni sana mabibi na mabwana. Naomba nipitie ratiba yetu wakati tunamsubiri kufika kwa Alikiba na mke wake Amina. Mabibi na mabwana, baada ya kuwasili maharusi wetu wote wawili na sisi kuwashangilia na kuwaleta hapa jukwaani, nitawakaribisha washuke hapa chini waweze kuvalishana pete. Pete italetwa na mtoto wa Abdukiba anaitwa Nutala, na kisha baada ya hapo, baada ya tukio hilo, kama mnavyoona kuna keki mbili ndani ya ukumbi, upande mmoja na mwingine. Basi moja baada ya mwingine watakata keki na kulishana, na kisha baada ya hapo tutapeleka shughuli hii, tutapaisha shughuli hii, furaha yetu, matumaini yetu, burudani ya siku ya leo yote tumkabidhi kwanza Mwenyezi Mungu kwa dua ili mambo yetu yaende vizuri usiku wa leo. Hilo litafanywa na mtoto wetu anaitwa Unju, na kisha baada ya hapo nitamkaribisha Babu Abdalla Shaban kwa ajili ya salamu za utambuzi na ukaribisho rasmi kutoka kwa upande wa familia. Mabibi na mabwana, baada ya hapo tutapata chakula cha usiku kwa sisi ambao tupo ndani ya ukumbi huu, na hakika nyumbani huko pia kama mtakuwa hamjakoroga bado hadi hivi sasa mkiwa mnaangalia haya, itakuwa ni nafasi nzuri ya kukimbia jikoni kuweza kukarangiza kitu haraka haraka ama cha kuagiza kama ukipenda, na mtakuwa unapata burudani kutoka hapa ukumbini, matukio ambayo yalitokea huko Mombasa na vile vile matukio mengine labda upigaji picha na ujio wa wageni katika ukumbi huu. Kwa hiyo shughuli hii haitakupita kwa sisi kuweza kuwa tuko katika mlo, nanyi mtaweza kuburudika pia na matukio mbalimbali. Naomba msiondoke kwenye channel hii ya 103 kama mko nje ya ukumbi huu. Kutakuwa na burudani kali kabisa baada ya chakula. Tuna pop champagne na tukio ambalo sitapenda kulizungumzia hivi sasa, lakini nikisema moto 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 mtanielewa hapo baadaye, litamhusu Alikiba na itatufurahisha wote wa Tanzania. Tukio hilo linamhusu yeye kwa karibu sana. Burudani ndani ya ukumbi huu kwa siku ya leo, sijui nitaje. Eti nitaje jamani, nani anatuburudisha usiku wa leo? Nitaje? Sijui wapo ndani ya ukumbi huu. Msanii Aslay yupo ndani ya ukumbi. Naomba pia nijue kama msanii Christian Bella yupo ndani ya ukumbi. Ommy Dimpoz naye vile vile rafiki wa karibu sana, swahibu wa karibu sana, naye atatuburudisha. Tuwapigie makofi basi kama wako ndani ya ukumbi. Unajua wasanii sometimes wanakuwa kidogo ni wale ambao wana aibu aibu kidogo mpaka wafike jukwani waweze kufanya vitu vyao. Watatuburudisha hao wimbo mmoja baada ya mwingine, na tutapata nafasi ya kutoa zawadi kutoka kwa wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki. Baada ya hapo, dansi ya ufunguzi itafanywa na mwanamuziki Mwana FA. Naomba tumpigie naye makofi mengi sana. Basi burudani itaendelea hadi pale ambapo tutatoa neno la shukrani na kuweza kuagana. Hiyo ndio ratiba yetu usiku wa leo katika ukumbi huu. Pia kwa huko nyumbani tuendelee kuburudika wote kwa pamoja. DJ kwa wakati huu naomba upige mziki mzuri. Mimi nakwenda kumwandaa sasa Alikiba na mke wake Amina kuweza kuingia ndani ya ukumbi huu. Karibuni sana mabibi na bwana, naomba tuburudike pamoja. Msalimie ndugu jamaa ambaye uko naye katika meza kama hamfahamiani vizuri, nasi huko nyumbani tuweze kuangalia mandhari na matukio mbalimbali ndani ya ukumbi kabla ya kuja ndani ya ukumbi huu Ali sasa na mke wake. Karibuni sana.
Jahazi Volume 3, Mfalme Mzee Yusuf.
Zenu napenda na jeni, na jeni hata kama nakonda na jeni. Mahaba niwe, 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 nife kwa wote wengine, niwe hai kwake. Mahaba nipofue, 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 nisiwaone wengine, kutwa nimuone. Mahaba niwe, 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 nife kwa wote wengine, niwe hai kwake yeye. Mahaba nipofue, nisiwaone wengine, kutwa nimuone mpenzi wangu. Wabaya wangu wajue kuwa nampenda yeye, roho zao ziwatue, tena siachani naye, wanaumwa waugue kwa penzi la mimi na yeye. Wabaya wangu wajue kuwa nampenda yeye, roho zao ziwatue, tena siachani naye, wanaumwa waugue kwa penzi la mimi na yeye. Nikinaishe mahaba, nitosheke chake, nilainishe mahaba, niwe laini kwake, nikinaishe mahaba, nitosheke chake, nilainishe mahaba, niwe laini kwake. Hata ningepewa nyanya biringani na bamia, pia kisingenifanya habibti kumkimbia nyie. Hata ningepewa nyanya biringani na bamia, pia kisingenifanya habibti kumkimbia. Oh. Kipo kilichonifanya kwake nikang'ang'ania na nyie midomo ya foronya, endeleeni, endeleeni kuzua kipo kilichonifanya kwake nikang'ang'ania na nyie midomo ya foronya, endeleeni, endeleeni kuzua mahaba niwe wabaya wangu waumie, o mahaba nipofue, Kama hamjui mimi niwaambie, haya mahaba sikuanza mie na wastopisha, msiniingilie. Ukipewa penzi la kweli lazima upagawe. Ya Sara, ya Sara, aja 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 aja, oh papa chini kijiti Father Chaka. Oh maabani we maabani katekate mie, ah maabani lainishe mie, ah maabani pofue, ah maabani tie kiza mie, kama mapango ya Amboni mie, ah maabani tupewa mie, ah maabani zamishe mie kwenye bahari ya Nungwi.
1 2 3,
Ada da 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 ada oh oh, ukitaka ntulie jeuri usinifanyie, ukitaka ntulie dharau usinilete, ukitaka ntulie kero usinifanyie, we ukitaka ntulie oh, ah, ukitaka ntulie oh, ukitaka nitulie, ukitaka nitulie, ada da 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 adabu bora.
1 2 3.
Oh mama faza, ujue na kupenda ila usinizingue, nataka unipende na mimi niwavimbie. Ujue na kupenda na usinizingue, ninataka unipende na mimi niwavimbie. Oh, ujue nakupenda ila usiuzingue, ninataka unipende na mimi niwavimbie. Ujue nakupendaga usinizingue, inataka unipende na mimi niwavimbie. Oh, ujue nakupendaga na usinizingue, inataka unipende na mimi niwavimbie. Ujue nakupenda ila usinizingue, ninataka unipende na mimi niwavimbie. Ah, da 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 da. Adabu. Oh.
Naam, bado tuko hapa katika ukumbi wa Serena Hoteli jijini Dar es Salaam ambako ndiko inafanyika ile sherehe sasa ya kukamilisha harusi ya Alikiba sambamba na mdogo wake Abdukiba. Hawa kwa pamoja anafahamika kwa jina la Kiba Square na ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na msisimko wa aina yake kipindi hiki. Haji Sunday Manara akizungumza na mbunge wa Dodoma mjini Anthony Mavunde, lakini pia ni naibu waziri wa sera, vijana, walemavu. Ni miongoni mwa watu ambao wamesogea hapa kwa ajili ya kutoa ama kuunga mkono, lakini pia pembeni yuko Ridhiwani Kikwete. Haji Sunday Manara Delabos anafahamu kwamba Anthony Mavunde ni shabiki wa Yanga sambamba na Idris Sultan, na inawezekana ikawa ni sehemu pia ya kutaniana taniana hapa na pale. Haji Sunday Manara, na tumefahamishwa kwamba kutakuwa na burudani mbalimbali ambazo zitakuwa zikifanyika hapa katika ukumbi huu wa Serena, na ni ukumbi ambao tayari umependeza. Kwa maana ya kupendeza, imependeza mara mbili.
Gavana wa Mombasa pia Al Hassan Joho ni miongoni mwa watu ambao wameshajitokeza hapa sambamba na kampani yake. Huyu ni shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa amejitokeza hapa pia. Mke wa rais mstaafu awamu ya 4 Mama Salma Kikwete, First Lady mstaafu, tukisema ni sawa hivyo, naye amejitokeza hapa uwanjani kwa ajili ya kushuhudia basi kile ambacho kinakwenda kufanywa na Alikiba pamoja na mdogo wake Abdukiba kwa wake zao Amina pamoja na Bi Ruwaida, kwa maana ya kukamilisha sasa mara baada ya ndoa juma lililopita. Juma hili ni wakati sasa wa kukamilisha kwa ujumla, na angalia namna ambavyo ukumbi pia umependeza, meza hizo zikiwa zimesheheni vinywaji, mandhari inavutia, warembo pia ni sehemu ya watu ambao wamejitokeza hapa, na bado wanaendelea wageni mbalimbali kuingia viwanjani hapa. Bila shaka inavutia na inatia faraja, ikiwa inatoa wito hata kwa vijana pia wa Azam TV ambao tayari majina yameendelea kuwa makubwa, kwa wanahamasika wakiwemo masenior bachelors ambao wanapatikana pia ndani ya Azam TV. Wanapaswa kufahamu hilo kwamba tayari kina Alikiba, Abdukiba wamekwisha anza. Ikibidi kama unataka kuongeza si mbaya, kwa Waislamu hiyo sunna, wameruhusiwa wanne. Kwa hivyo pengine haya ni matazamio yangu, pengine utaona labda akiongezwa wa pili, wa tatu mpaka wanne, kama uwezo upo tena, barakallah, inshallah tunafanya mambo yanakwenda vizuri. Lakini yote kwa yote, sherehe imefana. Yuko Mariana Mdee pamoja na Vanessa Mdee, hao wote ni wanamuziki, wana ndugu kama ilivyokuwa Alikiba na Abdukiba, ndivyo ambavyo unashuhudia hapa. Mkubwa ni Vanessa. Kwa mbali kule pia unaweza kushuhudia watu maarufu mbalimbali pia wamefika hapa. Mariana Mdee jina lake la kisanii anaitwa Mimi Mars, na ni miongoni mwa wasanii ambao pia wanafanya vizuri, si wasanii ambao wanatembelea nyota za ndugu zao. Kwa maana Vanessa anafanya vizuri, basi Mariana naye amepita humo humo. Nikisema Mariana watu wengi unawachanganya kidogo. Jina ambalo linafahamika zaidi ni Mimi Mars. Kuna vitu vingi vitafanyika hapa. Kuna burudani kutoka kwa wasanii wenza wa Bongo Flava. Namtaja Slay Ishaka ni miongoni mwa watu ambao watafanya burudani hapa usiku wa leo. Christian Bella Obama, sahibu mkubwa kabisa wa timu Chelula, atakuwepo pia hapa kumwaga burudani ile. Abidimpos yuko hapa, lakini naambiwa King Kiba mwenyewe Poppery, yeah, atakuwepo hapo. Bill Nass William ndio jina lake maarufu hilo. Jina maarufu anatumia kama Bill Nass, lakini jina lake halisi ni William. Ni miongoni mwa watu ambao wamejitokeza hapa kwa show love kwa mshikaji, mwalimu, pengine miongoni mwa watu ambao wamemtangulia katika game kitambo. Alikiba tunamtaja msanii ambaye ameanza muziki kabla ya 2010, kabla ya 28, miaka ya kuanzia miaka ya 2002, 2003 ndio miaka ambayo Alikiba alikuwa akifanya kazi nzuri, na baadhi ya matukio mbalimbali ambayo yametokea hivi karibuni. Miongoni mwa hayo ni kufunga ndoa, na leo basi zinashereheshwa. Kuna watu maarufu nimekuwa kufahamisha ambao wako hapa uwanjani wengi. Awali tulifanya mahojiano pia na Idris Sultan, tulifanya mahojiano pia na Zabibu Kiba yuko hapa. Swali ambalo watu wengi tunajiuliza ni baada ya Alikiba na mdogo wake Abdukiba, who's next? Kinachoingia kwenye akili moja kwa moja ni Zabibu Kiba. Mjaribu kumbembeleza mama mzaa Chema kuona kama tunaweza tukafahamu Zabibu naye lini, lakini imekwama. Huyu ni Waziri Ummy Mwalimu naye amekuja hapa kwa ajili ya kutoa support ya kutosha kwa vijana hawa wawili, Alikiba, Abdukiba, kama si Kiba Square. Wageni waliofika hapa wamependeza, yani lile balaa ambalo lilifanyika Mombasa na hili ambalo unalishuhudia hapa hii leo, sasa kama ikawa ngoma draw hivi, kama ngoma ngumu. Bi Amina Khalef, kile ambacho alikifanya kwa usimamizi wa governor wa Mombasa kama baba mlezi wa Alikiba kule Mombasa wakati wa kufunga ndoa, ameonyesha moyo wa kutosha sana. Haji Joho Hassan ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakishirikiana kwa mambo mengi na Alikiba, hata kipindi ambacho alikuwa akifanya shughuli zake za kisiasa kule nchini Kenya. Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa akitumbuiza katika kampeni zake, akiandika nyimbo za kumsifu. Baada ya hapo amekuja huku kama ambavyo ilikuwa kule Mombasa, na ni miongoni mwa watu ambao wanatajwa kwamba walifanikisha Alikiba hodi yao kukubaliwa nyumbani kwa Bi Amina Khalef. Wasifu wa Bi harusi bado haujakuwa wazi sana. Ameonyesha kwamba ni mtu ambaye si mtu wa publicity sana, lakini Tanzania tunaijua kwa sasa. Tunachokingoja kama si kusubiri ni kuingia kwa Alikiba, First Lady huyo, mke wa rais wa awamu ya 4 mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Pendeza kweli kweli, watu ambao wameshajitokeza hapa uwanjani ukumbini wamependeza, na kwa mbali unaweza kusikia pia muziki unatumbuiza. Tunachongoja ni mfalme mwenyewe Kikiba aingie hapa ukumbini, alafu baada ya hapo ratiba itarejea kwa mshereheshaji ili kuona basi mpango mzima unakwenda vipi. Abdukiba na ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya kazi nzuri pia. Abdukiba, kama ukimuuliza Alikiba ni msanii gani anamkubali Tanzania, atakwambia Abdukiba kwa maana ya mdogo wake, kwa sababu nilimuuliza sababu ya kunijibu hivyo na akaniambia Abdukiba ni msanii ambaye anamuelekeza cha kufanya na anafanya vile ambavyo anataka. Idris Sultan amekaa sambamba kabisa na Mheshimiwa Anthony Mavunde, naibu waziri wa sera, vijana, walemavu, lakini ni mbunge pia wa Dodoma mjini, yuko hapo. Idris Sultan naye tulimuuliza naye Idris Sultan kwamba lini, maana wadogo tayari washapita pita. Sasa yeye Idris Sultan na fuba alilokuwa nalo, maana ni miongoni mwa wajasiriamali ambao wanaangaliwa kwa jicho la peke yake peke yake, vijana wadogo ambao wana hamasa ya kutosha. Shade Waris ni miongoni mwa watangazaji mahiri tu nchini Tanzania, naye amekuja hapa kwa ajili ya kuonyesha mapenzi yake ya dhati kwa Alikiba. Ali Saleh Kiba ndio jina ambavyo linatajwa hivyo. Ukitia na hiyo na ufundi wa namna ya kulitamka utaisikia tu Saleh, lakini bila shaka kila kitu kiko vizuri wakati huu ndani ya chaneli hii ya Sinema Zetu. Hakika ni za kwetu, na tunawafanya vijana wa nyumbani kuwa wa kwetu kwetu. Dahu TC anakuwa anamfahamu Timo Chelula, anamfahamu vizuri Dahu.
Partir au bout du monde, chercher l'amour qui dort. Les montagnes, les déserts ne pourront pas t'arrêter.
Tuta baadaye kama atapata nafasi tutazungumza naye.
Au fond de ton âme, y a une flamme qui s'endort, où la vie peut jaillir comme une étincelle de joie.
Ni rafiki wa karibu wa Timo Chelula ambaye alisimamia swala zima la sauti katika uzalishaji wa
Le soleil
makala hii special ya Alikiba kuanzia kule Mombasa, na hivi leo tuko naye hapa Serena.
t'appartient.
Rejea tena kule alikokaa Billnass, na hii ni sehemu tu ya hadhira ambayo imejitokeza hapa katika Inaonekana kwenda vizuri, na kiukweli namna ambavyo ukumbi huu umepambwa unavutia.
Quand on vit comme l'éclair, on n'a pas peur du tonnerre. On peut changer son destin, mais il faut le vouloir.
Anangojwa Alikiba,
Construire sur du sable, c'est un château sans espoir.
Ali Kiba Saleh ndiye ambaye anasubiriwa hapa. Hawa ni mama zake wakubwa Alikiba,
Pour le temps qu'il nous reste, donnez le meilleur de soi.
Nadir Harub Ali Upapa, mara baada ya shughuli kumalizika kule kwenye uwanja wa Taifa, naye amekuja. Kwa ambao hawafahamu, Alikiba ni rafiki wa karibu sana wa wachezaji wengi ambao wanacheza ligi kuu soka Tanzania bara, na yeye pia amekuwa akicheza na amecheza pia mpaka ligi daraja la kwanza na timu mbalimbali za Kariakoo. Christian Bella Obama ni miongoni mwa wasanii rais ya masauti Tanzania. Wapo ambao aliwahi kuulizwa, miongoni mwa visa ambavyo aliwahi kunihadithia mwenyewe Christian Bella, alishawahi kukataa kama yeye ni Mkongomani. Bibi wa Alikiba na Abdukiba, mke mwenzie ama mke mwenza wa Amina na Bi Amina pamoja na Bi Ruwaida, ambaye Bi Ruwaida tayari amekwisha ingia ukumbini. Sasa tunamgoja Alikiba Saleh kuingia uwanjani hapa na tuone basi tambo yake, maana Abdu kaingia na kunema alinema likatwangwa twari sawa sawa. Kiswahili kingine ni dufu, twari ni dufu. Watu wanazidi kujongea hapa. Christian Bella Obama, suti yake nadhifu kabisa, naye ameshaingia hapa muda wote kutoka hivi sasa. Tunaarifiwa pia kwamba bwana harus Alikiba, bwana harus mkubwa Alikiba ataingia hapa kwenye ukumbi huu, wakati ambako tayari mdogo wake amekwisha ingia, na ndicho ambacho tunakisubiri hasa hapa, tuone taratibu nzima zitakwenda vipi. Na uwanja umepakwa haswa ukakaa. Unakuja kwenye harusi ya mtu maarufu ukitegemea utakutana na watu maarufu, basi nao unakuwa miongoni mwa watu maarufu maarufu, usije kikawaida kawaida, maana kuna wengine ambao status zao ama wadhifa wao ni mkubwa, lakini wameamua kuiweka low profile, kwa maana ya mambo yao wameyaweka chini chini taratibu. Kwa hiyo ukiwesha sawa sawa na umepata mwaliko harusi ya nyota, basi unaonekana kwamba unakwenda vizuri. Nikwambie tu kwamba achilia mbali kingamuzi cha Azam TV ambacho unafuatilia shughuli hii moja kwa moja kwa wakati huu kupitia chaneli ya Sinema Zetu, lakini kwa watumiaji
Mabibi na mabwana, subra hakika ni kipimo kizuri cha utu, na tungependa kuwashukuru sana kwa kuweza kuwa na subira, kwa vile shughuli ya leo ni ya maharusi wawili, Alikiba na Abdu Kiba.
wa iPhone, maana kuna tofauti ya simu kidogo na iPhone. Kwa watumiaji wa iPhone unaweza kuingia App Store ukapakua application ya Azam app, lakini kwa watumiaji wa Android, kwa maana ya simu ya mfumo wa Android, unaweza kuingia Google Play Store ukadownload Azam app haraka haraka wakati huu, wala si kwamba inachukua data ya kutosha.
Tulishawaingiza vizuri ndani ya ukumbi huu maharusi wa kwanza Ruwaida na mume wake Abdu Kiba ambao tumekuwa nao ndani ya ukumbi, na sasa tupo tayari kwa linalofuata. Lakini kabla ya hayo, kwa mara nyingine tena naomba tutambue tu baadhi yetu ambao tupo ndani ya ukumbi kwa itifaki. Kadhi Dennis James, naomba usimame usalimie hapo ulipo mwenyekiti UVCCM Taifa.
Unapata mambo yako yanakwenda vizuri na utakuwa ukishuhudia vitu. Basi moja kwa moja hivi sasa tunaungana na mshereheshaji wa shughuli hii Taji Liundi kuendelea na ratiba wakati ambako tunaarifiwa muda wote Alikiba atakuwa akiingia ukumbini hapa.
Naomba tumpige naye makofi. Na wageni wetu ambao wamewasili kutoka Mombasa ni spika wa bunge la Mombasa Harub Khatri, naomba nawe usimame tukushangilie tafadhali. Karibu sana, karibu sana. Na mbunge wa Mvita Mombasa Abdulswamad, naomba nawe usimame tukusalimie. Karibu sana, jisikie wa amani. Jamal Gaddafi, KTN TV, mtangazaji mwenzangu, Communication Officer of Office ya Gavana, naomba nawe usimame usalimie. Natumaini haya matukio utakuwa unayapeleka Mombasa ili nao waweze kufurahia tukio la pili la sherehe hapa Dar es Salaam. Naomba pia niwatambue wazazi wa mabi harusi kwa vile wameingia ndani ya ukumbi bila kutambuliwa, na kabla Ali hajaingia, naomba kwa heshima kubwa sana tumsalimie kwanza Mama Asma, mama yake Amina, mke wake Alikiba. Naomba mama usimame tukutambue. Asante. Labda ukinisogelea hapa karibu, kamera zitakukamata vizuri ili wananchi waweze kukufahamu. Karibu sana mama na shikamoo, na hongera sana kwa usiku wa leo. Asante, naomba karibu ukae kwa mara nyingine. Naomba pia nikutambue Bi Zainab, mzazi wa Ruwaida. Bi Zainab uko wapi? Huko kule. Basi naomba kamera zikugeukie, uendelea kupungia wananchi ndani ya ukumbi. Hongereni, hongereni sana wakina mama, tuwapigie makofi, tuwashangilie vigelegele kwa kina mama, siku ya furaha kwa siku ya leo. Sasa mabibi na mabwana, kile ambacho tulikuwa tunakisubiri kwa hamu sana na kimesha Kuwa tayari hivi sasa tuweze kumkaribisha Amina na Alikiba ndani ya ukumbi huu. Vijana wangu wa Dar es Salaam Madrasa Kariakoo, kazi kwenu. Washa moto.
Shangiriwe huyo Alikiba, shangiriwe, sifa zake tumpambe leo. Alikiba shangiriwe.
Shangiliwe huyo Alikiba, shangiliwe, sifa zake tumpambe huyo Alikiba, shangiliwe.
Vigelegele, vigelegele ndani ya ukumbi huu wakina mama.
Shangiriwe huyo na Amina, shangiriwe, sifa zake tumpambe leo na Amina, shangiriwe.
Shangiliwe huyo Amina, shangiliwe, sifa zake tumpambe leo Amina, shangiliwe.
Shangiriwe huyo Alikiba, shangiriwe, sifa zake tumpambe leo Alikiba, shangiriwe.
Shangiliwe huyo Alikiba, shangiliwe, sifa zake tumpambe huyo Alikiba, shangiliwe.
Shangiriwe huyo na Amina, shangiriwe, sifa zake tumpambe leo Amina, shangiriwe.
Shangiliwe huyo Amina, shangiliwe, sifa zake tumpambe huyo Amina, shangiliwe.
Mtizame sura yake, sura yake marumaru akibwana.
Amini sura yake, sura yake marumaru kimwana.
Mtizameni sura yake, sura yake marumaru kibwana.
Amini sura yake, sura yake marumaru kimwana.
Hongera, hongera Alikiba, hongera.
Hongera Alikiba, hongera,
Hongera, hongera Alikiba, hongera.
hongera Alikiba, hongera,
Hongera, hongera Amina, hongera.
Sijasikia shangwe ndani ya ukumbi.
hongera Amina, hongera,
Wakina mama vigelegele sijavisikia bado.
Mtoto kichirichiri, mashallah uzuri.
hongera Alikiba, hongera,
Vigelegele kwa sana tuwashauriye wana.
hongera Amina, hongera,
Hongera, hongera, hongera, hongera.
hongera bi harusi, hongera.
Hongera, hongera, maharusi hongera. Maharusi.
Wakina mama naomba nisikie vigelegele basi. Mbona sijasikia vigelegele? Karibuni sana, na hatimaye sasa wapendwa wetu wote wanne wapo ndani ya ukumbi huu, na tuendelee na ratiba moja kwa moja. Naomba tafadhali sana mabibi na mabwana, ndugu jamaa na marafiki, watazamaji wetu kupitia Azam TV, Sinema Zetu, channel 103, nimkaribishe mtoto Nutala ambaye atakuwa amebeba zile pete zetu. Naomba tafadhali Unju umlete hapa mbele. Mlete basi mdogo wako, mlete mdogo wako Unju. Ana zile pete amezishika mkononi. Naomba tumpatie mtoto wetu zile pete basi, ambapo atabadilishana moja kwa moja hapo na kuvalishana. Na kisha baada ya hapo, kwa ratiba yetu, maharusi wetu karibuni sana, mmependeza sana. Tumekuwa na shauku kubwa sana ya muingie ukumbini tuweze kuendelea na moto ambao tutakuwa tunauwasha kwa siku ya leo kwenye sherehe yenu. Na sasa tutaanza na kwanza kubadilishana pete, na kisha baada ya hapo tutakwenda moja kwa moja kila mmoja kwenye keki yake upande wa kushoto na kulia. Tutaanza nawe Ali, utakata keki na mke wako na kulishana, mtaoneshana ishara ya upendo. Tutakwenda kwa upande wa Abdu, naye na mke wake watakata na kulishana pete, na kisha baada ya hapo tutaketi ili mtoto wetu Unju aweze kuja na kutuombea.
Naona wanaoandaa watoto wetu. Haya, karibu sana Unju. Naomba nikusogeze hapa mbele ili uweze kusikika. Jamani, mabibi na mabwana, mtoto wetu huyu Unju, naomba tumpigie makofi mengi mengi sana.
Utaialeti keki. Fiti, fiti.
Makofi kwa mtoto wetu. Hongera sana Nutala. Sasa basi, Nutala, mgeukie Ali. Mgeukie Ali, mpe moja kati ya hizo pete. Mwangalie baba. Ehe. Mpe moja. Safi sana, safi kabisa. Na nyingine tapeleka huku. Safi. Sasa simameni hapo katikati. Simameni hapo katikati, msiondoke. Tutaanza nawe Ali na mke wako. Tafadhali.
I could see it in your eyes from the moment we first met. There was something different about you. I couldn't see myself without you. Now I know what it is that makes me love you like I do. It's all that I've been longing for. I don't have to look for it anymore. You give me something to believe in, a hope that I can build on, a trust and a devotion. I'm caught up in emotion. Will I walk beside you? Will I give my heart away? Will I hold you in my arms at night? Will I bow my head and pray? Will I promise to be faithful? Will I do this every single day? Will I be there to protect you? Will I keep the vow I made? Will I give you all of my love? I say yes to all of the above. You can see it in my eyes when we are close together. The feelings that I just can't hide, things that my heart can't deny. Now I know what it is that makes me love you like I do.
Haya, tulikuwa tunaweka mambo vizuri hapa na sasa pete zimekaa vizuri mikononi mwa maharusi wetu.
You're all that I've been longing
Tuanze nawe Ali. Hiyo ilikuwa sio rasmi eh?
for. I could see it in your eyes from the moment we first met.
Mwambie neno zuri mke wako.
There was something different about you.
Mwambie neno la upendo mwingi.
I couldn't see myself without you. Now I know what it is that makes me love you like I do.
Mabibi na bwana, tushangilie. Ameshika mkono wa mke wake na kwa tabasamu nyusoni anamvisha sasa pete hii mke wake Amina katika sherehe yetu hii usiku huu.
It's all that I've been longing for. I don't have to look for it anymore.
Makofi mengi sana na shangwe na vigelegele mabibi na mabwana.
You give me something to believe in, a hope that I can build on, a trust and a devotion. I'm caught up in emotion. Will I walk beside you?
Tushangilie mabibi na bwana. Tuonyeshe pete yako Amina.
Will I give my heart away? Will I hold you in my arms at night? Will I bow my head and pray? Will I promise to be faithful?
Haya, na sasa kwa upande wako nawe Amina, fungua pete yako,
Will I do this every single day? Will I be there to protect you?
chukua mkono wa mume wako, mvalishe naye pete.
Will I keep the vow I made?
Pete hizi zitakuwa zinawaunganisha nyinyi wawili
Will I give you all of my love? I say yes to all of the above.
kama mume na mke. Nasi tupo hapo usiku wa leo kuweza kushuhudia tukio hili na kuweza kufurahi nanyi. Makofi mengi sana. Tabasamu imetanda kwenye sura yake Ali,
You can see it in my eyes when we are close together.
imependeza na ishara ya upendo safi kabisa wa bibi na wa bwana. Naomba tushangilie basi ambacho tumekiona hivi sasa, na naomba tafadhali wote wawili mkishikana mikono muweze kuonyesha pete zenu mbele hivi ziweze kupigwa picha na TV zetu.
The feelings that I just can't hide, things that my heart can't deny. Now I know what it is that makes me love you like I do.
Hapo kabisa, safi kabisa.
You're all that I've been.
Sasa tuende kwa upande wako Abdu. Nawe pia mgeukie mke wako.
I could see it in your eyes from the moment we first met.
Zuwaida, weka ua lako chini ili uweze kuwa huru kwa mkono wako wa pete.
There was something different about you. I couldn't see myself without you.
Abdu, mwambie neno basi zuri la daima la upendo wenu.
Now I know what it is that makes me love you like I do.
Najua umeshamwambia mengi, lakini usiku wa leo tunataka tusome midomo yako labda inasema nini.
It's all that I've been longing for. I don't have to look for it anymore. You give me something to believe in, a hope that I can build on, a trust and a devotion.
Unamwimbia mashairi eh? Sawa. Mabibi na mabwana, makofi mengi sana. Mkono huo umeinuliwa na kidole hicho kinapalishwa pete.
I'm caught up in emotion.
Muonyeshe ishara ya upendo tafadhali. Onyesheni, inapendeza.
Will I walk beside you?
Nashukuru sana. Nasikia jamani, upande mmoja tu wa ukumbi unafurahi.
Will I give my heart away?
Kwa nini jamani? Naomba tushangilie wote kwa pamoja.
Will I hold you in my arms at night? Will I bow my head and pray?
Asante. Ruwaida, nawe usifiche tabasamu hilo tafadhali.
Will I promise to be faithful?
Siku yako ya furaha kwa siku ya leo, fungua basi mkebe wako huo wenye pete ambayo utamvalisha mume wako.
Will I do this every single day? Will I be there to protect you? Will I keep the vow I made? Will I give you all of my love? I say yeah to all of the above.
Nawe mwambie neno tamu, neno zuri usiku wa leo la kudumu katika maisha yenu ya ndoa.
You can see it in my eyes when we are close together.
Makofi mabibi na mabwana, wakina mama, naomba nisikie shangwe na vigelegele. Safi kabisa, nashukuru sana.
The feelings that I just can't hide, things that my heart
Haya, nashukuru mabibi na mabwana, baada ya tukio hili ambalo limekwenda vizuri, Ruwaida ukishika nawe tuseme Amina, achia ua lako, weka chini kwa sababu tunakwenda sasa kukata keki. Naomba Ali muongoze mke wako taratibu kuelekea katika eneo lenu la keki kwa upande wenu wa kushoto ama kulia kwangu. Nanyi pia Abdu na mke wako, naomba mwelekee kwenye keki upande wangu wa kushoto ama kulia, kwa jinsi tunavyoangalia ndani ya ukumbi huu.
Now I know what it
Wasaidizi wetu wanakuja katika eneo. Ali, naomba tuelekea.
When your legs don't work like they used to before,
Kuanzia sasa unamshika mke wako mkono muda wote.
and I can't sweep you off of your feet,
Taratibu.
will your mouth still remember the taste of my love?
Taratibu sana.
Will your eyes still smile from your cheek? Darling, I will be loving you till we're 70.
Tutashuhudia kwanza kwa upande wako Ali na Amina.
And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways.
Mabibi na bwana, naomba mshike kisu kwa pamoja, mshirikiane. Hii ni ishara ya upendo, inatafsiriwa na wimbo huu.
Maybe just the touch of a hand.
Tunapoangalia ndani ya ukumbi, tunapopendezwa na matukio haya, tunashangilia mabibi na mabwana.
Well, me, I fall in love with you every single day.
Tunawaona sasa wanashirikiana kukata keki hii, ishara ya upendo
And I just wanna tell you I am.
kati yao hawa wawili.
So honey, now take me into your loving arms.
Haya, sasa unamruhusu mke wako ama msaidizi wake waendelee kukata hivyo vipande vya keki.
Kiss me under the light of 1,000 stars.
Sina hakika kama utakuwa unatengeneza mkate au keki nyumbani wewe mwenyewe.
Place your head on my beating heart.
Mwachie mama basi.
I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades,
Watazamaji wetu kupitia Azam TV channel 103 sinema zetu, natumaini kwamba mnafurahia picha hizi ambazo zinawajia moja kwa moja kutoka hapa Serena.
and the crowds don't remember my name.
Hii basi ni sherehe ya baada ya ufungaji ndoa Wapendwa wetu Amina na Alikiba mnaowaona hivi sasa wanakata keki, na kwa upande mwingine tutawarudia hivi sasa Ruwaida na Abdukiba kwa pamoja basi wanafanya reception hii hapa jijini Dar es Salaam, ikiwa tuna wageni mashuhuri ndani ya ukumbi na pia wageni ndugu jamaa na marafiki wengi kabisa.
When my hands don't play the strings the same I know you will still love me the same. 'Cause honey, your soul could never grow old, it's evergreen.
Sasa basi tuanze
Baby, your smile's forever in my mind and memory.
nawe Ali. Kama hapo mmekata kipande kikubwa kabisa, ndicho hicho mlishe mke wako.
I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. And maybe it's all part of a plan. Well, I'll just keep on making the same mistakes, hoping that you'll understand.
Kikubwa kidogo bwana, kikubwa kidogo eh. Kisiwe na icing nyingi sana. Haya sawa. Mabibi na mabwana, naomba mgeukie mume wako tafadhali.
But baby, now
Makofi mengi sana na neno la upendo kutoka kwako.
take me into your loving arms.
Amina, na wewe mtafutie basi kipande kikubwa haswa.
Kiss me under the light of 1,000 stars.
Kama anaimba leo akabwe koo.
Place your head on my beating heart.
Mgeukie mke wako basi Ali.
I'm thinking out loud that maybe we found love right where we
Makofi mabibi na mabwana, safi. Muendelee na ucheshi huo huo katika maisha yenu ya furaha ya ndoa. Na sasa naomba mshuhudie basi kwa upande wa pili.
When your legs don't work like they used to before,
Abdu na mke wake.
and I can't sweep you off of your feet,
Msaidizi wetu, naomba basi ukabidhi kisu hicho kwa wapendanao wawili hawa.
will your mouth still remember the taste of my love?
Niwache kidogo mshuhudie matukio haya na sherehe iko ndani ya ukumbi, na mkiwa mnasikiliza wimbo huu mzuri kabisa ambao wamechagua maharusi wetu.
Will your eyes still smile from your cheek? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are.
Asanteni sana. Haya, tuanze sasa.
When my hair's all but gone and my memory fades,
Nyie mnaamua. Okay, vema kabisa. Abdu, mtafutie mke wako kipande.
and the crowds don't remember my name.
Ehe.
When my hands don't play the strings the same way,
Naomba muangalie usoni na kwa mara nyingine tena naye mwambie kitu kitamu, kitu kizuri.
I know you will still love me the same.
Yeah. Kaka, very romantic, safi kabisa.
'Cause honey, your soul could never grow old, it's evergreen.
Makofi mabibi na bwana mengi sana, safi kabisa.
And baby, your smile forever in my mind and memory.
Ruwaida, nawe mtafutie
I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways.
Abdu, mwangalie mke wako na msikilize kwa makini anachokuambia usiku wa leo, usiku wa kukumbukwa.
And maybe it's all part of a plan. Well, I'll just keep on making the same mistakes, hoping that you'll understand.
Makofi mengi mabibi na mabwana, shangwe na vigelegele, hongereni sana. Unaporejesha basi uma kwa msaidizi wenu, tunawashukuru sana.
Baby, now
Naomba niwarejeshe katika maeneo yenu ya kukaa pande zote mbili. Hongereni sana na tuwashangilie sana kwa makofi.
take me into your loving arms.
Hongereni kwa hatua hii, na mkumbuke kwamba keki hiyo utamu wake, keki zenu zote mbili, utamu wake ni ishara ya upendo wenu.
Kiss me under the light of 1,000 stars.
Muwe na maisha yenye furaha, yenye ucheshi.
Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are.
Nasema keki tamu kama ndoa. Karibuni mkae.